Na wana nguvu kuliko sisi.
Ndio.
Aya, tuwatendee kwa akili ili wasiongezeke.
Yes. Ndio.
Siku zote shetani hataki uongezeke, hataki kanisa liongezeke, hataki wewe uongezeke, hataki uzae.
Jesus. Naam. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Shetani hataki wana wa Mungu wazae, hataki watu wa Mungu wafanikiwe.
Ndio.
Kama tuna watu 20, miaka nenda rudi, tuwe na watu 20 tu kanisani.
Mm.
Huo ni mpango wa shetani.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Anasema hivi Farao, tazama hawa watu ni watu wengi sana na wana nguvu kuliko sisi.
Naam. Ndio. Ndio.
Haya, tuwatendee kwa akili.
Yes. Kwa akili.
Ndivyo shetani anavyoshika wana wa Mungu, ndivyo shetani anavyodhibiti watoto wa Mungu, watu ambao wanastahili baraka, wanastahili kumiliki pamoja na Kristo, leo ni watumwa katika nchi ya Farao kwa sababu shetani anawateka kiakili.
Mm. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Mm.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Maana shetani anajua nguvu ya Mkristo. Shetani anajua nguvu ya Mkristo, anajua ya kwamba Wakristo wana nguvu kuliko sisi.
Ndio. Yes. Naam.
Haya, tuwatendee kwa akili.
Ndio.
Wale vibaraka wanasema tuwafanyie nini?
Yes. Mm.
Akasema tuwazuie kwenda ibadani, jambo la kwanza.
Ndio. Oh my God.
Haleluya, tuwazuie kwenda kushiriki pamoja, ushirika.
Amen. Mm.
Tuwazuie nini?
Iba ushirika.
Ushirika maana yake ni umoja.
Sawa.
Haleluya, maana yake ni nini?
Amen. Umoja.
Umoja. Wanaongea wao kwa wao, wanasema hawa Wakristo wakiwa na umoja watakuwa na nguvu.
Ndio. Yes.
Aya, tuwafanyeje?
Mm.
Tuwafanyeje?
Ndio.
Tuweke yani mtengano kati yao, wasipendane. Haleluya, wasifanyeje?
Amen. Wasipendane.
Wasipendane. Jambo la kwanza. Jambo la pili wanasemaje? Wanasema wasitake mafundisho kabisa. Tuwafanye wasitake mafundisho kabisa.
Kabisa.
Maana Mkristo anakuwa ni kwenye mafundisho na sio kwa maombi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mkristo anakuwa kwa mafundisho na sio kwa maombi.
Yes.
Ukiombewa bila kufundishwa utatoka hapa, baadaye shetani atakuteka hapo nje.
Mm.
Haleluya.
Jesus.
Kwa sababu anajua mbinu za kukuangusha, wao hujui mbinu za kumkwepa.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Anajua mbinu za kukuangusha, wewe haujui mbinu za kumkwepa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mtu akifundishwa na nguvu kuliko anayeombewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kwa hiyo anasema tuwafanye wasipende mafundisho kabisa.
Ndio.